Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba mtoto wa Kiislamu anadaiwa kuchapwa viboko kwa kuhudhuria ibada ya kanisa. Watu saba wa familia moja ya Kiislamu mashariki mwa Uganda wamekamatwa na mamlaka kwa madai ya kumpiga msichana wa miaka 18 ambaye alihudhuria ibada ya kanisa, polisi wamenukuliwa akisema. Msichana huyo anadaiwa kuchapwa viboko 100 na mjomba wake, huku wajomba zake wengine watano wakimshikilia chini, tovuti ya habari ya Nile Post imeripoti. Picha zilizoonekana kuonyesha msichana huyo akipigwa zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuzua hisia kali miongoni mwa Waganda. Familia bado haijatoa kauli yoyote kuhusiana na tukio hilo. Wajomba wa msichana huyo walikamatwa pamoja na mashangazi zake ambao ni walezi wake wakuu. Wataendelea kuzuia na kusubiri uchunguzi, polisi wamesema. Kaimu msemaji wa polisi katika mkoa huo alinukuliwa akisema na tovuti ya Daily Express. Bado haijabainika watashtakiwa kwa makosa gani, lakini Bwana Sisemayo aliambia gazeti za Nile Post kwamba vitendo hivyo ni sawa na ushambuliaji au mateso.